Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Pemba imekodisha mashamba ya mikarafuu ya serikali kisiwani Pemba kwa mnada wa hadhara pamoja na kufuata taratibu za ukodishaji kwa mujibu wa sheria. Afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ndugu Hakimu Vaisheni akizungumza na watendaji pamoja na wananchi waliofika katika zoezi hilo huko Makuwe, amewataka wananchi wanaokodi mashamba ya mikarafuu kukidhi vigezo vya mkataba kwa kulipa madeni kwa wakati.
Zungumza wazi ni kwamba mara nyingi tunakodi mashamba ya serikali halafu tukafanya ujanja, hatulipi fedha za watu. Imetokea mara nyuma na hata mwaka uliopita mpaka sasa kuna fedha hazijalipwa. Nahadharisha sana tabia hiyo isiendelee katika swala hili. Hatutokubali fedha ya serikali kupotea bure bure kama tulivyozoea.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Mgogoni amesema serikali haitakuwa tayari kuona karafuu zinauzwa katika maeneo yasiyokubalika, huku mfanyabiashara Abdalla Nasoro Abdalla akiahidi kufuata taratibu za mkataba pamoja na kuishukuru serikali kwa kusema anaamini kunufaika yeye pamoja na vijana ambao hawana ajira.
Tutakokubaliana, sitokuwa tayari mie kusema kuwa karafuu kampitisha kichochoro hichi kichochoro hichi, kwa sababu hilo swala nitalifuatilia. Mwisho wa siku mimi huulizwa ile shamba initoa hela kiasi gani, sijui. Salmjadi kakodi enda nikafinya, halafu amuzi antu atakaye, hilo nitakuwa siko tayari.
Nategemea na mimi nipate riski faida, nikatumia na watoto na vijana wengine watapata ajira kupitia kwangu mimi. Kipindi cha nyuma watu walikuwa kidogo si waaminifu, karafuu walikuwa wakizichafua, lakini mara hii naona mwarobaini umepatikana. Karafuu mara hii tumeelekezwa na zitakuwa zinachungwa. Kwa hivyo jambo hili kidogo zuri, kwa sababu serikali ilikuwa inakula hasara kubwa kutiliwa ule uchafu, lakini sasa hivi hautiwi tena, pengine na serikali nayo itapata manufaa hizi kwa kuendeleza hichi kisiwa.
Akisoma mkataba wa ukodishaji wa mashamba, mwanasheria kutoka Wizara ya Kilimo Pemba Hamisi Ali Makame amesema
mkodishaji atalazimika kulipa kodi yote tena bila ya kupunguza chochote, ambayo ni sawa na fedha za Kitanzania. Manake zile pesa ambazo ulizokodishwa ndio zitakazoonyeshwa hapa, na au unaweza ukaenda ukazilipa kupitia account.
Plot namba 1 10.5.
10.5.
Asha Salim, Sajuki Online TV.